Usikivu wa kutosha. Wiki iliyopita tulikuja Kalinzi kuzungumza na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo wa kata zote na vijiji vyote vya jimbo hili la Kigoma Kaskazini, na ilikuwa tufanye mkutano wa hadhara hapa. Bahati mbaya mvua ilikuwa ni kubwa sana kama leo tu, tukaahirisha tukasema tutakuja leo. Leo pia tukapata taarifa za mvua, tukajadiliana na dada yangu Kiza, mwenyekiti wa mkoa, mjumbe wa kamati kuu Mhonga, tukasema tufanye mkutano tu pamoja na mvua hiyo, na tumefika. Napenda kuwashukuru sana kwa uvumilivu wenu, licha ya kuroa, lakini mmekaa kutusikiliza, na naamini pia baada ya hapa mambo ambayo tumeyazungumza tutaweza kwenda kuyafanyia kazi. Mimi sio mgeni Kalinzi, nilikuja hapa nikiwa kijana mdogo kabisa, nikiwa na umri wa miaka 29 tu, nikaja kuwaomba niwe mwakilishi wenu bungeni, na kata ya Kalinzi mkanipa ushindi mkubwa, nikawa mbunge wa kwanza wa kutoka chama cha upinzani katika jimbo hili la Kigoma Kaskazini. 2010 tukarudi tena tukawaomba ridhaa na mkanipa kura nyingi kabisa. Hakuna muda ambao nilishiriki chaguzi katika jimbo hili nikaipoteza kata ya Kalinzi. Siku zote kata ya Kalinzi mlinipa ushindi mkubwa. Kwa mara nyingine najua nimeshawashukuru huko nyuma, lakini kwa mara nyingine napenda kutoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa imani ambayo mlinionyesha tangu nilipokuja mpaka nilipomaliza vipindi vyangu viwili vya ubunge katika jimbo hili. Na sasa mmemuona binti yenu Kiza, uwezo wake wa kujieleza, mantiki yake ya kufafanua mambo, na yeye atakuja. Kutakuwa na taratibu za chama kawaida, mambo ya kura za maoni na kadhalika, lakini sote tunafahamu kwamba mwana ACT ambaye ana uwezo wa kutuletea jimbo la Kigoma Kaskazini, ukiwapanga utamweka Kiza namba 1. Tumekuja naye, mmemsikia. Naomba mumpe ushirikiano mkubwa mpaka tutakapofika kwenye uchaguzi mwaka 2025, na kabla ya hapo uchaguzi wa vitongoji, vijiji na mitaa, ili tuweze kuongoza vya kutosha. Lakini vile vile kuna kijana hapa kutambulishwa, ni wa huku huku Kalinzi. Yeye mwaka 2020 kama ilivyokuwa Kiza aligombea ubunge kupitia chama cha NCCR Mageuzi. Kiza mnakumbuka alipita chama kingine cha CUF. Sasa yeye wiki iliyopita yuko wapi? Kitente, njoo nyumbani hapa bana, lazima tukutambulishe. Wiki iliyopita aliamua rasmi kumfuata dada yake Kiza na kuingia kwenye ACT Wazalendo ili tuweze kuwa na chama kimoja imara, tuweze kujiimarisha na kushinda. Ndugu Kitente, anapenda mbele ya wananchi wa Kalinzi kukushukuru sana, na nataka kuambia kwamba nilifurahi sana ulivyorudi kundini. Asante sana mdogo wangu, wasalimie kidogo.
ACT Wazalendo bado. ACT Wazalendo, kama ambavyo nimetambulishwa, lakini pia nilipata nafasi ya kuja kuzungumza na nyinyi hapa kipindi cha uchaguzi cha 2020. Naitwa Kitentia, Kisozi hapo ndo nyumbani pia, lakini pia ni mjukuu wa mzee Mahwisa. Kwa hiyo mimi ni mtoto wenu hapa. Nimekuja kuungana na ndugu zangu wa chama cha ACT Wazalendo, tukiwa tunaamini tunakwenda kuunganisha nguvu kwa pamoja, kwenda kuhakikisha tunakwenda kuisaidia jimbo letu la Kigoma Kaskazini, mkoa wetu wa Kigoma. Tumeona na tunatambua changamoto ambazo ndugu zetu wamezieleza hapa waliopita, wakina Masabo, dadangu Kiza na ndugu zangu na kiongozi wa chama pia anaendelea kuzieleza, atazieleza hapa namna ambavyo watu wa Kigoma tumekuwa kama vile watu wa nyuma zaidi ya raia watatu. Nimekuja kuungana na chama cha ACT Wazalendo kwenda kuunganisha nguvu kwa umoja wetu, mshikamano wetu, na kwenda kuhakikisha tunakwenda kuisimamia na kuipambania Kigoma yetu na Kigoma Kaskazini. Nitumie nafasi hii kumshukuru kiongozi wangu wa chama kaka yangu Zitto Zuberi Kabwe. Nilikuwa kwa ACT, nilitoka masuala ya uchaguzi haya. Nimerudi nyumbani ACT, nimekuja ndani ya jimbo letu la Kigoma Kaskazini kuja kuunganisha nguvu kwa pamoja, kwenda kuhakikisha tunakwenda kuisaidia chama chetu cha ACT Wazalendo kinaweza kutoa kuanzia kwenye vita vitongoji mpaka mbunge panapo majaliwa kwa uchaguzi ujao 2025. ACT Wazalendo, bado sijasikia. ACT Wazalendo, nashukuruni sana. Hapa ni nyumbani, tutarudi tena, moto utawaka.
Asante sana. Mmemsikia Kitentia, chama chetu kina hazina kubwa sana. Ni namna ya kupangana tu, nani acheze wapi, nani ashambulie, nani akabe, nani awe midfield, na naamini kabisa kwamba tutapanga vizuri. Na hapa Kigoma Kaskazini chini ya mshambuliaji wetu mahiri Kiza Mayeye, naamini kabisa kwamba tutakwenda vizuri na tutaunda halmashauri hii, tutapata mwenyekiti wa halmashauri, makamu mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wa kutosha kabisa. Ndugu zangu, kama ambavyo mmeelezwa, tumezunguka mkoa wa Kigoma majimbo yote, na jimbo lenu hili ni jimbo la 7. Tulikuwa hapa wiki iliyopita na leo tumerudi hapa. Kesho Mungu akipenda, tukiamka salama, tunamalizia jimbo la 8 la Kigoma mjini kwa mkutano wa ndani na mkutano wa hadhara. Tumeona changamoto za wananchi wetu katika mikoa, majimbo yote. Tumekutana na masuala mbalimbali ambayo yameelezwa kwa ufasaha kabisa hapa. Mmeelezwa tuliyokutana nayo Kakonko kwenye masuala ya uhamiaji, ambayo imekuwa ni donda sugu kabisa kwa watu wa Kigoma muda wote, kushambuliwa, kusumbuliwa, kuonewa na kuulizwa masuala ya uraia, mpaka imetokea mtu akapoteza maisha. Lakini tulipaza sauti na hatua zimechukuliwa, na wale ambao walisababisha apoteze maisha wako mahakamani hivi sasa, haki itatendeka huko mahakamani. Pita Muhambwe, tukakutana na mgogoro mkubwa wa masuala ya kambi za wakimbizi na uchumi wa watu wa Kibondo, na vile vile masuala ya wale ndugu zetu kutoka ng'ambo ambao wanakuja kufanya kazi kwenye mashamba ya wananchi, kufanyiwa usumbufu na kadhalika, na tukatoa kauli za kisera namna gani ya kutatua masuala hayo. Tukaenda Kasulu, tukakutana na migogoro ya soko, wafanyabiashara wa Kasulu wakigombana na halmashauri, na tukatoa mapendekezo yetu ya namna gani ya kuweza kushughulika na masuala yale. Tukaenda Kasulu vijijini, tukakutana na mgogoro mkubwa wa ardhi. Ndugu zetu, wananchi wenzetu, wana Kigoma wenzetu kule Kagera Nkanda, wilaya jimbo la Kasulu vijijini, wanasumbuliwa mno, wananyang'anywa ardhi ya kulima. Ameeleza hapa mjumbe wa kamati kuu Muhonga. Wamedhulumiwa mpaka diwani. Walichagua diwani mwaka 2020, Wakasema sio raia. Akaenda mahakamani akashinda, wakakataa kumrudisha. Mpaka leo huu ni mwaka wa tatu, kata ya Kagera Nkanda kule hawana diwani. Kule kijiji cha Mbinza, kiongozi wa serikali ya kijiji, mwenyekiti, mtendaji na wananchi wengine wakakamatwa kwa sababu ya kupigania maeneo yao ya kulima ambayo yalichukuliwa na wakala wa misitu Tanzania TFS. Na kote huko tumetoa maelekezo. Kule wale ambao wamekamatwa tumepeleka wakili. Sasa hivi wana wakili ambaye anawatetea, ambaye anagharamiwa na chama cha ACT Wazalendo. Na hatukujali kama wale watu ni CCM au ni nini. Sisi muhimu ni kwamba walikuwa wanatetea maslahi yao ya ardhi ya maeneo ya kilimo kule Kasulu. Lakini vile vile tukaenda Uvinza, tukakutana ardhi za watu zimeporwa, tukakuta kijiji kizima cha Kalelani kinafutwa, wana mgogoro na Mahale kama jinsi ambavyo nyinyi mna mgogoro na Gombe hapa, maeneo ya hifadhi kuongezeka. Kila sehemu ambayo tumekwenda katika mkoa wetu ikiwemo Buhigwe hapo, tumekutana na migogoro isiyokwisha. Lakini mgogoro mkubwa ambao tumekutana nao kila mahala ni tabia ambayo imeanza kuota mizizi, tabia ya watu kupotezwa. Kila mahala tumekwenda, tumekutana na malalamiko ya wananchi. Kina mama wanalalamika waume zao walichukuliwa na jeshi la polisi, miezi mitatu, miezi minne imekatika, hawajulikani walipo. Tumekuja Uvinza, Kazuramimba, kila mahala. Hapa tulipokuja kwenye mkutano, viongozi wetu wa kutoka Mkongoro wakatuelezea jambo hilo hilo ambalo linatokea kila kona ya mkoa wa Kigoma. Asubuhi leo nilikuwa naongea na viongozi wa chama wa kata ya Mwandiga, masuala ya utekaji, watu kupotea yamekuwa ni makubwa sana kule Kazuramimba. Kwa sababu ya mambo ya Kamchape watu waliuawa. Nimepata taarifa pia hata maeneo ya Matiazo mabomu yamepigwa na watu kuumizwa kwa sababu ya masuala ya Kamchape. Nataka kutoa wito kwa jeshi la polisi, maafisa wa polisi mlioko hapa, naomba mumfikishie OCD na RPC, masuala ya kijamii hayapaswi kutatuliwa kijeshi. Masuala ya kijamii yanapaswa kutatuliwa kijamii. Kama watu wanaamini mambo ya Kamchape, hauwezi kuondoa hiyo imani kwa kupiga risasi watu, kwa kuteka watu, kwa kufunga watu. Unaweza kuiondoa hiyo imani kwa elimu, kukaa na kuelimishana. Huwezi kutatua tatizo la kijamii kwa kutumia mtutu wa bunduki. Kwa jeshi la polisi linapaswa lizingatie jambo hili. Haiwezekani kurudi tena kwenye tabia zile zile za watu kupotea tu. Asubuhi leo nimepata ujumbe kutoka Kibondo, askari wa mgambo ambaye ni shahidi muhimu kwenye kesi ya yule kijana aliyeuawa na maafisa wa uhamiaji amepotea, na alikuwa chini ya mikono ya polisi na amepotea. Huku kote huku malalamiko, watu wamepotea. Sasa hivi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama Badala ya kufanya kazi za kiintelijensia na kuweza kuzuia masuala ya uvunjifu wa sheria kwa weledi, wameamua kuwa wanateka watu na kuwapoteza. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki kwenye jamii iliyostaarabika. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki karne ya 21. Na waomba vyombo vya habari, chukueni changamoto hii, fanyeni tafiti, tafiteni vijijini, kusanyeni taarifa za watu ambao wamepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, ili tufanye kampeni maalumu ya kuwasaka watu hawa, ili tuzuie tabia hii. Jeshi la polisi linahitajika kufanyiwa maboresho makubwa ili tuiondoe kuwa chombo cha mabavu, ili kiwe chombo cha huduma kiweze kuzuia uhalifu bila kuvunja haki za binadamu. Tunafahamu majukumu mazito ambayo polisi wanafanya. Tunafahamu umuhimu wao mkubwa. Tunafahamu leo hii polisi wakifanya mgomo nchi haitakalika, kwa sababu kutakuwa na anaki, kutakuwa na vurugu kila mahala. Sio kwamba hatujui umuhimu wa jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama, tunajua, lakini ni muhimu kufanya kazi kwa weledi. Ni muhimu kutatua matatizo yetu kulingana na hali hiyo. Ni kweli Kigoma imegubikwa na masuala ya lambalamba, masuala ya kamchape, ni kweli. Lakini swala la kamchape, swala la lambalamba sio swala la kijeshi, ni swala la kijamii, linapaswa kutatuliwa kijamii. Linahitaji kukaa na viongozi wa kijamii, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini, viongozi wa ushirika, viongozi wa vikundi vya kijamii. Tukae na wananchi, tujadiliane namna gani ya kushughulika nalo, sio kutumia vyombo, sio kutumia risasi, sio kutumia mabomu, sio kuvamia nyumba za watu usiku. Haya ni mambo ambayo tunayalaani moja kwa moja. Wito wangu kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma na kamanda wa polisi wa wilaya ya Kigoma OCD, achaneni na mambo ya kutumia nguvu kukabiliana na mambo ya kijamii. Tukae chini kama viongozi, tukae na wananchi, tupeane elimu, tuelimishane, tupate majawabu haya. Na watu wote waliotekwa au wanaoendelea kushikiliwa na polisi bila kufuata taratibu za kisheria, sababu polisi haruhusiwi kukaa na raia kwa zaidi ya masaa 48. Ndani ya masaa 48 kama polisi amekukamata, anapaswa kupeleka mahakamani. Kama hakupeleki mahakamani, anapaswa kukuachia. Tutafanya kampeni maalumu ya kutafuta watu wote ambao kwa njia moja ama nyingine wameshikiliwa na polisi au na vyombo vingine, tuweze kupata majawabu, ama wawapeleke mahakamani au wawachie huru, kwa sababu ndio sheria inataka hivyo. Lakini vile vile tutafanya wajibu wetu kama viongozi kukaa na wananchi na kuelimishana ili tuweze kupunguza matatizo mbalimbali ambayo yanatokana na mambo ambayo yanaendelea katika mkoa wetu hivi sasa. Haya ni mambo ambayo nimeona ni muhimu niyazungumzie, kwa sababu Kila siku taarifa ninazopata, simu ninazopigiwa, meseji ninazoletewa, jumbe ninazoletewa ni jumbe za watu kupotea. Na sisi wajibu wetu kama viongozi ni kuwalinda nyinyi kwanza, kulinda uhai wenu kwanza kabla ya kitu kingine chochote kile. Nilikuwa mbunge wa jimbo hili kwa miaka 10. Wakati nachaguliwa mara ya kwanza, hali ya jimbo letu ilikuwa mbaya sana. Tulikuwa tunahangaika na mambo makubwa makubwa, mambo ambayo yalikuwa yanazuia shughuli za kimaendeleo katika jimbo letu. Na ndio maana tulifanya miradi mikubwa yote katika kipindi hicho. Miradi ya barabara kama hii au ile ya Kidahwe, miradi ya umeme ya REA tulioanza kuleta, tulihangaika nayo wakati ule. Lakini ilikuwa ni wajibu wa viongozi wanaofuata kwanza kukamilisha baadhi ya miradi ambayo tulianzisha, lakini pili, kuhakikisha mafanikio yaliyopatikana yanaboreshwa zaidi kwa kuja na miradi mipya. Bahati mbaya sana, viongozi waliofuata badala ya kuhangaika na kutatua kero ambazo bado hazijatatuliwa, wao wanahangaika na kutaka sifa kwa miradi ambayo ilikuwa imeshaanzishwa na watu wengine. Ni aibu leo hii bado eti tunajadili swala la maji katika jimbo hili. Ni aibu. Ni aibu kwamba leo licha ya kuwa tumeleta umeme wa REA toka mwaka 2011 hapa Kalinzi, bado wananchi wanalalamika, nguzo za umeme zinapita zinawekwa barabarani, lakini watu hawaunganishiwi umeme au umeme unaunganishwa kwa ubaguzi. Hizi ndio kazi ambazo viongozi wanapaswa kufanya. Kazi ya kiongozi ni kutatua changamoto za watu. Ndio maana nilikuwa nikisimama, tulikuwa tunafanya mikutano hapo uwanjani, nikiwaambia tutajenga hii barabara, mnaguna, haiwezekani. Watu wote hao wameshindwa, wewe ndio uweze. Kama tutajenga barabara. Hatukujenga. Ndani ya miaka 5 ya kwanza hatukujenga. Hatukuleta umeme. Watu wa Matiazo mpo hapa? Mpo wa Matiazo, nyosheni mikono watu wa Matiazo. Hatukuwaletea hela za NSSF kwenye kahawa. Mabilioni ya pesa tuliwaletea. Ni wajibu wa viongozi wanaofuata. Nimesikitika sana leo, ndugu Masabo ameongea hapa kwamba unakuwa na kiongozi badala ya kutatua kero ya watu anafanya biashara ya kuumiza watu. Mlinisikia mimi nafanya biashara ya kununua kahawa hapa? Mliwahi kunisikia? Mimi nalima kahawa na shamba Matiazo kule. Mliwahi kusikia naleta watu alafu nakuja kununua kwenu kwa bei rahisi, alafu mimi naenda kupata bei kubwa? Kazi ya kiongozi ni kutoa nguvu kwa watu wako. Nimesikitika sana. Tena kiongozi kijana, unafanyaje mambo kama haya? Jipangeni, tufanye mabadiliko. Turudishe Kigoma Kaskazini, turudishe Kalinzi, turudishe vijiji vya Matiazo, Mkabogo, Kalinzi na kwingine kote ndani ya ACT Wazalendo, ili tuweze kuleta mabadiliko ambayo yanatakiwa. Nimeona afande anazunguka zunguka kuhusu muda, usione wasiwasi afande. Masaa ya Kigoma ni tofauti na masaa ya kisheria. Masaa ya Kigoma tunaenda mpaka 12:30. Masaa ya kisheria yanaanzia Tabora kwenda mbele. Kuja hivi si saa zetu za jirani huko. Tutamaliza afande, tutamaliza sasa hivi. Usio na wasiwasi. Tunajua taratibu hizo za kisheria, usiwe na mashaka kabisa. Ndugu zangu wananchi wa Kalinzi, wakati inachaguliwa kwa mbunge wenu mara ya kwanza, niliona hali ya watu wa Kagunga. Tena nimewaona hapa kina Heri kutoka Kagunga hapa. Nimewaona wazee wangu hao ambao walihangaika na mimi kuhakikisha kwamba nakuwa mbunge, na bado wapo wanapambana, hawajakata tamaa mpaka leo.
Kule Kagunga tukaamua tupabadilishe, na ili upabadilishe lazima uwe na shughuli za kiuchumi, kuwe na soko, kuwe na bandari. Tukaanza hilo jukumu. Hawa kina Heri nilikuwa nikiwaambia tunajenga bandari hapa, wanasema hapana, hapana, haiwezekani. Bandari haijaisha Kagunga, hatukuimaliza. Tuna changamoto ya soko. Wabunge waliofuata badala ya kuhangaika na kumaliza tatizo lile la soko ili tuongeze mzunguko wa fedha ndani ya jimbo letu, wao wanahangaika na kufanya ukangomba wa kahawa. Hawa ni watu ambao lazima tuwaondoe ili tuhakikishe kwamba 2025 tunapata wabunge wengine. Hatuna sababu ya Kigoma Kaskazini kuwa masikini, hakuna sababu. Mna utajiri mkubwa, sio tu wa kilimo, sio tu wa uvuvi. Maanake mna kahawa, mna uvuvi, mna mananasi hapo Mkongoro, mna mandizi, mna kila kitu. Kinachohitajika ni uongozi. Sisi tulitimiza wajibu wetu wakati tunaongoza, ilikuwa ni wajibu wa wengine. Sasa ni muhimu tukubaliane. Sasa hivi tuko ndani ya timu moja na dada yangu Kiza, tufanye kazi pamoja, mtupe hili jimbo tena tuweze kushirikiana, tuirejeshe Kigoma Kaskazini ile ambayo inashamiri, au sio? Wangapi wanasema lazima Kigoma Kaskazini irudi kwa ACT Wazalendo? Nyosha mkono waone. Huku sijawaona, huku sijawaona. Asanteni sana. Huo ndio wajibu ambao lazima tuufanye. Ndugu zangu wananchi wa Kalinzi, masuala ya malalamiko ya zahanati, ya umeme, ya maji na kadhalika tunayapokea. Kule Nyarubanda kwenye mkutano wa ndani niliambiwa hata ambulance tulioitoa hawajui sasa hivi iko wapi. Tuliwapa zawadi ya ambulance Nyarubanda kwa sababu walituchagua kwa kishindo sana kwenye uchaguzi, lakini tumeambiwa hata ambulance yenyewe sasa hivi haijulikani ilipo. Yote haya tutayafanyia kazi, tutayapitia. Nachokiomba kwenu, siasa ni shughuli ya kiukombozi. Siasa inahusu maisha yetu. Siasa sio jambo la ushabiki kama wa Simba na Yanga. Siasa ni maendeleo. Tusifanyie mchezo siasa. Nyinyi ni mashahidi. Mkoa wetu huu wa Kigoma, nyakati zote ambazo tumepata maendeleo makubwa ni nyakati ambazo upinzani ulikuwa una nguvu. Mnasherehekea hii barabara imejengwa wakati mbunge ni wa upinzani. Kule daraja la Malagarasi na barabara ya kwenda mpaka Uvinza vimejengwa wakati wa wabunge ni wa upinzani. Wakati huo Kigoma ilikuwa na wabunge watano kati ya wanane kutoka vyama vya upinzani. Kuna mahusiano makubwa sana ya demokrasia ya vyama vingi na maendeleo yetu. Kwa msifanye mchezo na wala msikubali kuchezewa chezewa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni mwaka kesho. Kazi yetu sisi viongozi wenu ni kuhakikisha sheria zinabadilika, kwa sababu nyinyi hamwezi kwenda Dar es Salaam au Dodoma kubadilisha sheria. Ndio kazi yetu sisi viongozi wenu. Kazi yenu nyinyi ni kuhakikisha tunapata wagombea wazuri wa vitongoji, wa vijiji na kwa maeneo ya mijini, wa mitaa, ili tushike hivi vijiji tuviongoze, tushike vitongoji tuviongoze. Mmeambiwa hapa yale mambo ya kupita bila kupingwa yaliyotokea 2019 yanafutwa kwenye sheria. Mswada wa sheria tayari umepelekwa bungeni. Viongozi wenu tunaendelea kupambana ili tume ya uchaguzi iwe huru zaidi, Tuwaondoe wasimamizi wa uchaguzi ambao ni makada wa CCM, wakurugenzi wa halmashauri. Hiyo ni kazi yetu sisi tunaifanya. Kazi yenu nyinyi, na nyinyi ni mashahidi wa maendeleo yanayopatikana nyakati ambazo mmechagua wabunge wazuri kutoka upinzani. Sihitaji kulieleza hili. Miaka mitatu hii imepita toka uchaguzi wa 2020. Mmelazimishiwa viongozi, mmelazimishiwa wabunge, mmelazimishiwa madiwani. Naomba mnionyeshe kitu kimoja kipya, kimoja ambacho kimefanyika kwenye jimbo lenu, kimoja kipya ambayo kimeanzia na kuishia kwa mbunge wa CCM wa jimbo hili. Kimoja kipya nionyeshe. Yote ni kudikira kwenye mambo ambayo tayari tumesha yaanzisha. Kwa nawaomba tusifanye mchezo. Sisi viongozi wenu kama nilivyowaambia, tunafanya kazi ya mabadiliko. Masabo ameeleza hapa ya kisheria, tuwe na tume huru ya uchaguzi, michakato ya katiba ni wajibu wetu sisi kule taifani. Nyinyi kazi yenu, tuamke, tusilale tena, tufanye mabadiliko, tuongoze tena kata hizi, tuongoze vijiji hivi, tulete mabadiliko. Hapatakuwa na malalamiko ya mazahanati tena, kwa sababu wanaosimamia mazahanati ni madiwani. Hapatakuwa na malalamiko ya nguzo za umeme kuvuka watu, kwa sababu wanaosimamia mambo hayo ni viongozi wa serikali za vijiji. Hapatakuwa na malalamiko tena ya maji, kwa sababu tunajua miradi ya maji ipo, inahitaji usimamizi tu. Hapa Kalinzi mwaka 2018 nilikuja kutembelea mradi wa maji hapa wakati diwani ni Swage. Ule mradi umeishia wapi? Imefika wapi? Tuna ushahidi wa kutosha kwamba mkiwa na viongozi wanaotokana na vyama hivi vya upinzani, maendeleo yanakuwa ni ya kasi zaidi kuliko madiwani au wabunge kutoka CCM. Kwa nawaomba sana watu wa Kalinzi, mimi nimekuja kwenu pamoja na wenzangu na nimekuja na Kiza na mmemsikia. Tunataka turejeshe heshima ile tuliyokuwa nayo ya Kalinzi kwa kufanya mabadiliko makubwa, kwa kutupa vitongoji vya ACT Wazalendo, kwa kutupa vijiji vya ACT Wazalendo, kwa kutupa madiwani wa ACT Wazalendo, na mjiunge kwa wingi sana na chama ili tuongoze mabadiliko. Na mmesikia, haitakuwa nyie peke yenu. Kakonko tunafanya hivyo, Kibondo tunafanya hivyo, Kasulu tunafanya hivyo, Uvinza tunafanya hivyo, na Kigoma mjini tunafanya hivyo. Tunataka mkoa mzima wa Kigoma, majimbo yote 8 na halmashauri zote za mkoa wetu ziongozwe na ACT Wazalendo, ili mtupime baada ya miaka 5 muone tofauti yetu na tofauti ya Chama cha Mapinduzi. Mungu awabariki sana, asanteni sana.